Honestly speaking, bwana Niffer amejua kuwatoa povu watu. Niffer amejua kuwatetemesha watu wakubwa mjini hapa. Jacqueline Wolper amelizungumzia swala la Niffer, yule Mama Bonge amelizungumzia swala la Niffer, kina Resti ndio wamechamba hatari. Sasa leo bwana Niffer amekuja kutoa kauli yake juu ya hizi shutuma ambazo amekuwa akizipata za kuharibu biashara za watu, lakini pia ameposti klipu ya mazungumzo ya watu ambao wanampangia njama mbovu, yani njama mbaya za kumfanyia kitu kibaya, na akasema kwamba hiyo klipu ameituma kwa mama yake na kwa mwanasheria wake. So lolote litakalomkuta basi hao watu ambao wanasikika kwenye hiyo video wanahusika moja kwa moja. Lakini pia amesema kwamba kuna watu wengine ambao ni maarufu kabisa, sauti zao nao pia zimetumwa kwake zikiwa zinapanga njama ambazo sio nzuri. Sasa kwenye video hii utasikia Niffer jinsi ambavyo amejitetea kwa kusema kwamba yeye sio kwamba anaharibu biashara za watu, isipokuwa anapigia debe biashara yake. Lakini pia utapata kumsikia Mama Bonge akiwa anatuelezea jinsi ambavyo atakwenda kumshitaki Niffer kwa kuharibu biashara zao na atampeleka mahakamani. Kikubwa hakikisha unaendelea kubaki na sisi. Karibu.
Jiamini na watu tunajiamini hivyo hivyo. Wewe umesema biashara zetu feki, na sisi kwenda mahakamani lazima nikupeleke. Mimi kama mimi Mama Bonge nakupeleka mahakamani. Umeharibu biashara, nikiwa mtaji wangu nimepewa juzi, kafungua ofisi. Uje ukanioneza hiyo biashara feki ni ipi, ili na mimi nichukulie sheria wale walionuzia.
Mama Bonge, umenikumbusha kwenye baadhi ya interview ambazo zilizofanya muda kidogo, miezi kadhaa nyuma, ulizungumzia changamoto ambazo ulizipitia kwenye biashara, kwa maana kuna mtaji mwingine ambao uliupata na ukaanza kusimama.
Huwezi kaombe TBS. Nimepata mtaji mwingine nikaanza kusimama, na ndio hivyo nimemwambia Mama Samia naye aniangalie changamoto za biashara. Nilikuwa nafanya vile vipodozi vya haramu, nimeacha hela imemalizika huko, wanisaidie duka, unaona liko leupe, nimekopa kopa tena. Niffer ananiletea habari si Nisa, sijui Niffer ananiletea habari sizielewi. Kwa kweli nimedata moja kwa moja.
Kabla hatujarudi kwa Niffer kumsikia Niffer anachokizungumza juu ya haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao, Mama Bonge bwana hapa pia amewataka wale watu ambao wanampa hela Niffer kwenda kuwanunulia bidhaa basi wampe na yeye aende akawanunulie, na amesisitiza kwamba Niffer amewauzia vitu kwa kuwapiga. Haya ni maneno ambayo Mama Bonge ameweza kuyazungumza mwenyewe.
Jamani wa Tanzania, unaona haya mambo ya Kojiki yamekuwa kama big issue. Ni vitu vidogo tulikuwa tunamuelewesha huyo mtoto, hatukumuelewesha kwa ubaya. Sasa nataka niwaeleze, mlionunua Kojiki mmepigwa, hamjui kitu mnachofanya. Mimi kama mkiangalia mlionunua, angalieni ile ni gramu ngapi. Jamani wa Tanzania, unaona haya mambo ya Kojiki yamekuwa kama big issue. Ni vitu vidogo tulikuwa tunamuelewesha huyo mtoto, hatukumuelewesha kwa ubaya. Sasa nataka niwaeleze, mlionunua Kojiki mmepigwa, hamjui kitu mnachofanya. Mimi kama mkiangalia mlionunua, angalieni ile ni gramu ngapi? Ile ni gramu 65 na kuna mpaka gramu 100. Ile gramu 65 inauzwa shilingi 7,000. Mmenielewa? Na kama mnazitaka mimi nitaenda Dubai nitumie hela kama mlivyompa Niffer, na waletea kwa 7,000 7,000. Kama siwezi njoni chapeni, na serikali iwe shahidi yenu.
Onyesha hii hapa. Gramu 30, 135.
Hii hapa ni gramu 165 ya mtu mmoja.
35.
Hii hapa gramu 135. Ile ni gramu 65 na kuna ingine kama hii ni gramu 100. Kwa hiyo ile ni ndogo. Mimi nitawaletea kwa shilingi 7,000 7,000. Njooni hapa dukani, andikeni pesa oda zenu, kesho niondoke. Nikawaletea 7,000 pamoja na kila kitu, nipeni 10,000.
Wewe unauza shilingi ngapi?
Hii mimi nauza shilingi 7,000 na gramu 135.
Na ni gramu ngapi? Kwa hiyo ina maana kwamba ungekuwa unauza ile anayeuza ingekuwa shilingi ngapi?
Ile aliyouza yeye siwezi kuileta kwa vile ni nyembamba kama sabuni ya Kigoma.
Kwa hiyo inawahi kuisha au shida nini?
Sio kuisha, ni nyembamba, hata ukimletea mteja anasanuka.
So kama mlivyomsikia Mama Bonge bwana hapo anawaambia kwamba mlionunua hizo sabuni mmepigwa.
Kwa hiyo kama vipi, mpeni yeye hela basi, awaendeeni Dubai. Bwana, acheni mambo hayo bwana. Wateja mnakuwaje na roho mbaya? Wateja design kama mna roho mbaya hivi. Yaani nyinyi mnampa hela Niffer tu. Okay, sasa kabla tujarudi kwa Niffer, acha tuone ama tupitie post ambayo aliposti afu akafuta. Ameandika, nimetumiwa hii video na watu hawa walikuwa wanazungumza jambo baya sana kulifanya. Yaani mimi nashindwa kabisa kuelewa. Sabuni tu hizi. Hizi video wamerekodiwa bila wao kujua na sura na sauti zipo. Ni wababa watu wazima. Hizi video nimemtumia mama yangu na mwanasheria. In case of anything, hawa ndio watakuwa suspected. Hayo ni maneno ya Niffer, na anaendelea kwa kusema, lakini pia nina evidence za watu wengine ambao pia sauti wanajulikana tu, walikuwa Kariakoo, na Niffer anasema anazo sauti zao, wakisikika tu wanajulikana ni kina nani leo jioni. So if anything happen to me, yani to yeye Niffer, kiwe cha kupangiwa au vyovyote, hawa ndio wahusika wa kwanza. Anasema nimeweka hapa ili muweze kujua kuwa mlioko ama mliokuwa mnayapanga wenzenu wamewasnitch, afu akasema kila la heri. Mimi nikasema hebu ngoja nipitie maoni ya watu wawili au watatu katika hii posti. Kuna huyu anasema kwamba hii ndio shida ya huyu dogo, ana paniki sana, halafu anashindwa kujua kwamba mtandaoni ni kama chama cha, I mean, ni kama mashabiki wa mpira wa miguu. Kuna huyu anasema bora amefanya hivyo ili aweze kuwajua ama ili wajue kwamba inajulikana kuliko kuficha wangemdhuru. Huyu anasema kwamba du, haya mambo mbona yanazidi kuwa makubwa hivi? Nimeamini kwenye vipodozi kuna riziki ya haraka.
Jamani, tunafunga duka hapa jamani, mimi mtu asiniingilie kabisa kwenye biashara yangu, nitampiga mtu jini linaitwa Kunta Kinte.
Haya mama we. Na turmeric sasa hivi tayari Aunty Ezekiel ashaanza kuitangaza. We?
Yes. Kuna turmeric na kuna murua turmeric. Murua turmeric ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakutoa takataka zote. So turmeric ni nzuri sana, inaondoa ukurutu.
Oya, huku watu watarogana. Nye subirini tu. Sasa Niffer hapa alikuwa anazungumza, ilikuwa ni siku ya jana, na of course alikuwa anazungumza juu ya kuclarify juu ya vile vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye anaharibu biashara za watu na nini, maneno yamekuwa ni mengi kweli.
Tofauti ikiwemo nguo pamoja na vipodozi ambazo ni biashara rasmi nilizozisajili. Kumekuwa na sintofahamu kidogo ambayo ningependa kuizungumzia. Kwa sababu gani naizungumzia hii sintofahamu sasa hivi? Ni kwa sababu kwanza nimelelewa kwa maadili ya adabu. Pale ambapo wakubwa wakizungumza sana, sio vizuri kuwakalia kimya kwa sababu ni dalili ya dharau. Jamani, nadhani nitakuwa nimenukuliwa vibaya. Itakuwa kwenye video zangu nazopost kwenye matangazo, itakuwa kuna mtu alininukuu vibaya. Hakuna sehemu ambayo nilisema bidhaa za Kariakoo ni fake. Hakuna sehemu kama hiyo, lakini kwenye biashara au strategy yoyote ile ya kibiashara, lazima bidhaa yako utaisifia, lazima bidhaa yako utaielezea ubora wake, ikiwa unaamini huenda ni bora kuliko uliowahi kuiona. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote nilosema biashara za vipodozi vya Kariakoo ni fake. Kariakoo ni soko mama, Kariakoo ni soko kubwa, Kariakoo imenikuza, nimeanzia biashara Kariakoo, nimetoka Kariakoo mpaka leo hii na uwezo wa kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea wateja wangu vitu vizuri. Huenda tatizo liko kwenye bei, lakini kila mtu anakuaga na strategy ya aina ya wateja anaowataka yeye. Mimi ningependa zaidi kudili na wateja ambao wanakuwa wanatamani kupata vitu vizuri lakini hawavipati kwa sababu bei zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo mimi ninapopata nafasi ya kuwaletea vitu ambavyo bei kidogo iko chini, naitumia nafasi hiyo vizuri kwa kuwaelewesha wateja wangu, kwa kuwaambia ukweli kwamba nawaambia ukweli kwamba labda bidhaa fulani mmenituma, na vitu vingi mimi naleta kutokana na wateja wangu wanavyoniomba kwamba tuletee kitu fulani, tuletee kitu fulani. Na mimi ninavyozunguka sokoni naweka faida tu ya kawaida ambayo sio kubwa sana na wala sio ndogo, ya kawaida kwa ajili ya wateja wangu ambao wao wana hali hiyo waweze kuimudu. Sawa eh? Kwa hiyo sijasema biashara ya mtu yoyote ni fake.
Na sijataja mtu na sijataja soko. Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi sana, mama zetu, baba zetu wanafanya kazi nzuri kabisa. Tumekuwa tunatumia vipodozi vyao kuanzia tuko wadogo mpaka tunakuwa, kuanzia mafuta ya kupaka kwenye ngozi kawaida mpaka ya kulainisha ngozi, kubadilisha rangi, kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikafanya kosa hilo la kuwadharau watu wa Kariakoo kiasi cha kusema kwamba biashara zao ni feki. Kikubwa labda kingine nachoweza kusema, huenda tunavokaa chini kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie riziki, hatumwombi atupatie riziki ndogo. Kwa hiyo huenda vile wateja wanavyokuwa wengi na nini, wanavyokuja wengi, watu wengine wanadhani kwamba nimewaambia wateja vitu ni feki, ndio maana wanakuja dukani kwangu kwa wingi kuchukua kile kitu, lakini haiko hivyo. Naomba nitumie nafasi hii kuclear hili tatizo. Hakuna biashara au hakuna sabuni yoyote ya mtu niliyesema kwamba jamani Kariakoo msichukue ni feki au kwa fulani msichukue ni feki. Hapana, nilichofanya nimewaonyesha wateja wangu sabuni, nikawaambia zina barcode. Sabuni yako ikifika iscan kwenye kamera itakupeleka moja kwa moja na itakwambia hii ni product gani. Nadhani hilo ndo limeleta changamoto kidogo, labda sabuni nyingine hazina barcode ambayo inaonyesha kwamba hii ni sabuni ya kampuni fulani. Huenda hapo baadhi ya wateja ndipo walipozalisha sintofahamu na kusema kwamba labda za Niffer ni hivi, za fulani ni hivi. Lakini mimi kama mimi kwa kinywa changu sijasema kwa mtu yoyote kwamba usichukue kwa fulani ni feki au sabuni za sehemu fulani ni feki. Lakini pia mimi sabuni nazoziuza mimi, quality nayoiuza mimi naijua. Kama kuna mtu Kariakoo unayo quality nayoiuza mimi, nitumie, nitaangalia vitu vyangu kadhaa ambavyo navizingatia katika kuuza, nitazinunua kwako kwa bei ya jumla, kwa sababu Dubai zimeisha kabisa. Yaani Dubai hazipo kabisa sokoni, zimeisha. Kwa hiyo huenda labda kuna mtu tayari amezinunua huku amezipeleka Dar. Kwa hiyo kama unazo Dar na unaweza kuniuzia kwa bei ya jumla, naomba unipatie, nitazinunua kwako kwa bei ya jumla, tuweze kufanya biashara safi kabisa, bila matatizo, bila makelele. Sisi wote tunategemeana, riziki zetu leo nitaipata kwa fulani, kesho nitaipata kwa fulani. Wateja wetu ni hawa hawa, cycle ni hii hii, tunazunguka. Leo atakuwa mteja wangu, kesho atakuwa mteja wako. Kwa hiyo nilikuwa naomba hii sintofahamu jamani, tuimalize, iondoke. Sina nia ya kuharibu biashara ya mtu. Alafu kuna kitu wengine wanasema kwamba kwa nini yeye anaposti biashara za watu wengine lakini yeye za kwake haposti. Jamani, mimi biashara ya vipodozi nimeisajili, lakini ukiachana na hivyo pia mimi ni Niffer, ni kwa sababu tu pale katikati kuna outfit. Outfit ni nguo, ndio inayowachanganya watu, na kwa sababu nimejulikana kwa kuuza nguo, lakini binadamu yoyote, hili ni soko huria, unaruhusiwa kuwa na side hustle, biashara ya pembeni, plan B. Huwezi ukaweka mayai yako yote sehemu moja, kwa sababu yakivunjika utakuwa umepoteza kila kitu. Kwa hiyo hizi ni part of plan B, sawa eh? Kwa hiyo siposti biashara za watu wengine, bali naposti pia biashara ambazo ni za kwangu, ni biashara zangu ninazozitafuta, nazozipandia ndege nikaja kuzitafuta nikaposti kwa ajili ya wateja wangu. Kwa siposti biashara ya mtu mwingine yoyote. Jamani, naombeni tuelewane hapo. Lakini pia nimeposti magauni. Hizi ni nguo, outfit zenyewe ndo hizi. Nimeposti maabaya hapo, nimewapostieni magauni mazuri, watu wamenunua na bado naendelea kufanya nini, naendelea kuwatafutieni. Kwa hiyo jamani, mimi ni mfanyabiashara, alafu mimi bado ni mdogo tu. Hiyo sabuni yenyewe hata container mbili siwezi kuzifunga. Kwa hiyo naombeni, let's take it easy. Tupunguze kidogo hii sintofahamu inayoendelea. Taratibu, inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee heri na wepesi wa kuelewana. Nimetumiwa voice notes nyingi, watu wamekaa Kariakoo wana plan kwamba watafanya kitu fulani, anguko langu ni litakuwa hivi, tutawatuma watu fulani. Ni sahihi kabisa kwa nafasi yenu kufanya hivyo. Mmesema nyie ni makontawa, ni magwiji kwenye hiki kitu. Ni sahihi kabisa kufanya hivyo, lakini mimi naamini siku zote Mwenyezi Mungu anasimama kwenye haki, na mimi kitu changu pia naweka faida zangu tu za kawaida kawaida, bei ya Mtanzania, kwa sababu hata dini yangu inaniamrisha hivyo. Sitaki kuweka faida ambayo ni kubwa sana kwenye kitu si sahihi. Kwa hiyo naweka faida ambayo naona kabisa hii inaweza ikarudishia gharama kidogo za nauli kwenda sokoni, gharama kidogo za chakula, gharama kidogo za hoteli, kisha nawauzia wateja wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisinukuliwe vibaya. Hakuna mtu yoyote nilisema huyu anauza fake au Kariakoo anauza fake, si kweli. Wanauza vizuri na product zao ni nzuri, lakini pia mimi huenda bei yangu nayopata kidogo inakuwa iko chini kwa sababu nachukua kwa wingi. Anayechukua kwa wingi na anayechukua kidogo, bei haziwezi kufanana. Kwa wateja wangu naomba muelewe hapo. Mkienda kwa watu ambao labda wamechukua kwa bei ambao ni wamechukua quantity ndogo, bei haiwezi kufanana na mimi ambaye nawachukulia nyie kwa mzigo mwingi sana. Nawapenda sana, nawaheshimu sana. Nisingependa kuwa na hii sintofahamu na mengine yanayoendelea tamwachia Mwenyezi Mungu adili nayo, kwa sababu yeye ndo anaitoa na yeye ndo anainyang'anya. Kwa hiyo yangu ni hayo, ila nisingependa Kuwa katika mtafaruku na watu ambao wamenizidi umri. Mi bado ni mdogo kwenye biashara, bado nakuwa, bado nahitaji busara yenu muweze kunielekeza na kunisaidia. Asanteni sana na nawatakia usiku mwema.